Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye MakorokochoTV. Bwana, leo tumepata baraka ya kupiga stori na msanii ambaye anafanya vizuri, ni kama mama yetu, ni mtu ambaye anafanya nyimbo za kumwimbia Mwenyezi Mungu, Rose Muhando. Mambo vipi mama?
Safi.
Shikamoo.
Marahaba.
Bwana, kila siku ninavyokuona naona unazidi kuwa msichana. Siri ya mafanikio ni ipi mama?
Siri ya mafanikio ni kumtumaini Mungu tu basi.
Yeah.
Yeah.
Tumeona hapa karibuni umepokea tuzo nchini Burundi. Ile tuzo ilikuwa ni tuzo ya nini, na kwa mtu ambaye haelewi mchakato wake ulikuweje ukaweza kupata ile tuzo?
Mchakato ulikuwa na kategori kama 5 hivi, lakini kategori ambayo mimi niligombea ni ya msanii bora wa kike East Africa. Kwa hiyo tulikuwa na waimbaji wengi tu kwenye ile kategori, kuna Bahati Bukuku, kuna mimi, kuna Christina Shusho, kuna watu wengi walikuwepo pale na wengine kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mimi kaibuka kidedea.
Kuna ule mchakato kwamba zile tuzo ni tuzo ambazo zinapatikana, labda unatuma labda request kuna zile tuzo, kuna tuzo kwa sababu huwa zinapatikana kwamba labda unatuma request au umekuwa requested tu wewe mwenyewe.
Yani no, yani ile pale huo mchakato ulianza miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo watu walikuwa wanapiga kura, wanachagua, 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 basi kura zangu zikawa nyingi.
Tumeona umepiga picha na mke wa rais wa Burundi. Alikupa mwaliko Ikulu au ilikuweje?
Yes, nipewa mwaliko Ikulu. Kwa hiyo pale unapoona tuwapiga picha tulikuwa ofisini kwake Ikulu. Yeah.
Tumeona kwa miaka iliyopita mpaka leo hii 2020 umepitia mambo mengi sana. Labda ushuhuda nafikiri ni kitu ambacho kipo pia kwenye Biblia. Ukitoa ushuhuda jambo moja ambalo umepitia labda gumu kwa msichana ambaye anakutizama au mtu yeyote ambaye anakutizama aweze kujifunza kitu kutoka kwako wewe, ni jambo gani?
Kitu cha kwanza ninachoweza kusema, jambo ambalo nimepitia ni lile ambalo lilitokea mwaka jana, ile kuugua nilipokuwa Nairobi. Yaani kama kuna wakati niliwahi kuona matusi ya staili zote, watu wanajua kutukana, ndio wakati ule. Na wakati ule ndio nilipomjua Mungu ni nani na watu ni nani. Kwa hiyo nilitakuwa nichague sasa nisimame wapi. Kwa hiyo nilisimama upande wa Mungu sababu Mungu peke yake ndo alibaki kuwa mtetezi wa maisha yangu. Yeah. Kwa hiyo mtu ambaye labda mwimbaji yoyote ambaye sasa hivi anaanza kuimba, changamoto zipo ngumu kwa sababu Biblia inasema shetani kama simba ungurumaye akimtafuta mtu ammeze. Kwa hiyo ngurumo za watu ni nyingi sana, lakini msaada wa Mungu uko karibu kuliko kitu chochote kile. Yeah.
Hivi karibuni nilishawahi kusikia kwamba ulikuwa signed under Sony Music. Ule mkataba ulishaisha?
Mkataba wetu uliisha, ilikuwa miaka 5.
Yeah.
Yeah.
Kuna ngoma ambayo umetoa mpya inaitwa Pasua Miamba. Ile ngoma Miamba imepasuka, si ndio hivyo?
Miamba imepasuka.
Ni ngoma ambayo umesema inakuja na album. Album hiyo itakuwa na ngoma ngapi? Labda
10. Albamu itakuwa na nyimbo 10 ikiwemo Miamba Imepasuka.
itatoka lini?
Itatoka muda sio mrefu, lakini nafikiri meneja wangu atakuja kuwajulisha.
Kipindi ambacho unachofanya music, yani ulikuwa unafanya vizuri na huku mama yetu Bahati Bukuku alikuwa anafanya vizuri. Ni watu ambao mlikuwa mnashindanishwa sana. Na kuna hiyo tuzo ambayo umechukua Burundi, pia na yeye yuko kwenye hiyo nominees humo.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna matatizo, wanasema kwamba kuna matatizo kati yako wewe na yeye. Hiki kitu kilikuwa ni kweli au ilikuwa tu ni ushindani?
Wacha mimi nikwambie. Kwanza mimi naye tulikuwa tuna ushindani wowote. Bahati mimi nilimkuta kwenye game, unajua Ndio madada tutangulia kuimba. Na ndo walinipokea pia kwenye muziki. Kwa hiyo hakukuwa na uadui wote. Unajua wacha watu wanasema wao, lakini ukutane na Bahati au ukutane na mimi, na hivi ndivyo ninavyosema. Haijawahi hata siku moja Bahati sisi tukafanya mashindano. Haijawahi kuvuruga, ila sio, unajua mashabiki ndio wanatushindanishaga, lakini sio sisi. Sisi hatushindanage kwenye ulimwengu wa roho hata siku moja.
Kuna tuzo ambazo zilikuwa zinafanyika za Kili Music Award. Zile tuzo ni tuzo ambazo zilikuwa zinaandaliwa na kampuni moja ya bia. Kuna baadhi ya watu walikuwa wana complain kwamba mtu ambaye anaimba nyimbo za dini kupokea ile tuzo ni kama dhambi fulani. Wewe kwa hili unalielezeaje? Labda umfafanulie mtu ambaye anaona kwamba ile ni negative way wewe kwenda kupokea ile tuzo.
Unajua inaweza ikawa negative way kwa mtazamo wa macho haya ya kawaida. Lakini tukirudi, muziki ni ladha na muziki sio imani. Unajua watu wamechanganya vitu viwili, wamechanganya imani wakachanganya na muziki. Kwa hiyo muziki ni tofauti na imani. Walichoangalia ni ladha ya muziki, hawakuangalia imani ya mwanamuziki. Sio kama naelewa? Yaani hawakunipa tuzo kwa sababu ya imani yangu, walinipa tuzo kama mwanamuziki mwingine. Swali langu dogo, kama walioandaa si ndio Kili Music Awards?
Yeah.
Alafu waandalizi walikuwa BASATA.
Yeah.
Aya, wasanii wote wa gospel na wa dunia si tuko BASATA? Na tunalipa kodi TRA. Kwa nini tunalipa na sisi ni wa gospel tuko kanisani? Kwa nini tunalipa? Nao BASATA ndio washirikiana na Kili Music Awards. Kwa nini sisi tunalipa TRA? Ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Basi. Kwani walinipa pombe, walinipa tuzo? Si walinipa tuzo lichuma tu. Shida ilikuwa nini? Shida si ilikuwa tu swala hivi wa leo watu kwamba walinipa tuzo kwa sababu ya muziki, hawakunipa tuzo kwa sababu ya imani yangu.
Kwa hiyo watu wanachanganya imani na muziki, vitu viwili tofauti. Unaona muziki kuna kinanda, kuna gita, kuna nini. Vile muziki ule, ile ladha ya muziki walioitazama ndo wakanipa tuzo. Kwa hiyo hawakutazama kwamba naamini nini.
Kwa hizi show ambazo umefanya nje, inakuweje wasanii wa gospel naona ni ngumu sana kupata show za nje? Tumezoea wasanii ambao wanasema wanafanya nyimbo za kidunia kwamba ndo wanapata show za nje. Inakuweje wewe kwako ni rahisi?
Unajua jinsi wewe unavyojituni kwa watu ndivyo unaweza kupata show kiurahisi kiukweli. Na vile unavyofanya bidii katika kazi yako, unapoimba unaimba nini na ile message yako inaenda kumgusa nani na nani na nani. Sawa? Kama unaimba kwa sababu ya kujikipu bize wewe kanisani kwako na watu wako, utabaki hapo. Lakini kama unataka kuongelea kuhubiri, yani kuimba kwa ajili ya kusaidia jamii nzima inayokuzunguka, watu wote walioumbwa chini ya jua, lazima utapasua miamba, utaenda na kwingine.
Shukrani sana kwa time yako. Ongea na mashabiki ambao wanakufuatilia na kukusikiliza, mama yetu Rose Muhando.
Mashabiki wangu, nimetoa wimbo wangu mpya ambao uko kwenye albamu yenye nyimbo 10, unaitwa Miamba Imepasuka. Miamba ya shida, miamba ya mateso na kila kitu. Miamba imepasuka. Na ukitaka kujua kweli imepasuka, si unaniona naendelea vizuri, niko vizuri kabisa.
Yeah.
Very powerful. Yes.
Shukrani kwa time yako.
Asante sana.
Haya.